Winye kokewendi.
Juliana Mutai, mama wa watoto 7, anajikaza kutembea japo kwa uchungu. Majeraha aliyopata baada ya kupokea kichapo cha mbwa kutoka kwa mumewe yakimkeketa mishipa. Aliponea kifo kwa tundu la sindano, mwendo wake wa kujikokota ukidhihirisha wazi uchungu anaohisi mwanamke huyu kuanzia mikononi hadi kwenye miguu. Haya yote yakidaiwa kutekelezwa na baba ya watoto wake 7, David Kimeli, akimshutumu mkewe kwa kumwibia mkebe wa mahindi na lita 5 za maziwa.
Niliumizwa mkono, mkono ilikatika nikashonwa, na mguu ikawa na majeraha mbaya sana yenye hata saa hii bado sijatembea vizuri. Na mkono aliniuma mkono, na hiyo mkono sasa sina nguvu na kwa kutumia hata kwa sababu bado sina nguvu.
Kimeli anadaiwa kumpiga mkewe kwa kutumia gongo kwa zaidi ya saa 5 kabla ya kumchoma miguu, mikono na nyeti zake, mateso yaliyomfanya apoteze fahamu kwa muda. Familia ya Juliana walimnusuru baada ya kuarifiwa kuhusu unyama huo na baadhi ya wakazi. Kwa sasa Juliana yupo mikononi mwa wazazi wake katika kijiji hiki cha Kapngetun. Hapa wazazi wake na majirani wakijitokeza kumpa moyo, wakitamaushwa na kitendo hicho cha unyama.
Mtoto huyu ameumia sana, lakini singependa arudi tena, lakini nataka serikali iangalie tusaidie, maana nilimwambia watoto wasiende mambo, watu wa jirani walikuwa nataka kwenda vita, lakini nikakataa.
Watetezi wa haki za binadamu wameiomba serikali kuhakikisha kuwa mwanamume huyo anakamatwa na kuadhibiwa vilivyo. Kwa sasa mwanamume huyo ametoweka na hajulikani aliko, familia ya Juliana ikisalia kugharamia matibabu ya binti yao. Asasha Elizabeth, Citizen Nipashe.